بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1441, katika darsa ya tafsiri ya Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, tuendelea kusoma tafsir ya sura Fatir, ikiwa leo tumefikia aya 25. يقول الله سبحانه وتعالى: وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. الله سبحانه وتعالى سمع: وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم، na wakikukadhibisha basi walikwisha kadhibisha waliokuwa kabla yao. Kama qala ta'ala: وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. جاءتهم رسلهم بالبينات, mitume wao waliwajia kwa dalili za wazi, wabizuburi wabilkitabi almunir, na kwa maandiko na kitabu chenye nuru. Thumma akhadtu alladhina kafaru, kisha nikawapatiliza na kuwashika waliokufuru. Fakaifa kana nakir, basi kuchukua kwangu kulikuwaje, au kuchukia kwangu kulikuwaje kwa watu kama hao. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسير قول الله تعالى: وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم، أي وإن يكذبك أيها الرسول، wakikukadhibisha wewe ewe mtume, haulai almushrikun, hao washirikina, falasta awwala rasulin kudhiba, wewe siye mtume wa kwanza uliyekadhibishwa, bali walipita mtume wengi kabla yako, na wengi walikadhibisha wale mitume waliotumilizwa kwa wao. Walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza jambo ambalo ni mtindo uliokuwa ukiwapata mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru, walikadhibishwa mitume wengi kabla yako, wakafanya subra kwa kukadhibishwa kwao. Fasabaru ala ma kudhibu wa udhu, na si kukadhibishwa peke yake bali wakaudhiwa, hata atahum nasruna, walisubiri mpaka nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawajia. Na hivi ndivyo itakavyokuwa si kwa mitume peke yao, bali kwa kila atakayefuata nyayo za mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimsifu katika kitabu chake na kusema, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Pamoja na tabia nzuri alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam na muamala mzuri aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini na hayo yote hakusalimika. Alikadhibishwa watu wake wakati wajua kuwa ni mkweli. Walikuwa wajua kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mkweli katika yale aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina biayati llahi yajhadun. Hao hawakukadhibishi wewe, wao wajua kuwa wewe ni mkweli, lakini madhalim ni wenye kukanusha aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo falasta awwala rasulin kudhiba, wewe siye mtume wa kwanza uliyekadhibishwa. Na hii ni katika hali ya kumtuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kuwa usihuzunike kwa yale yaliyokupata, wako mitume kabla yako wengi walikadhibishwa na watu wao. Faqad kadhaba alladhina min qablihim ja'atuhum rusuluhum bilbayinat, walikadhibisha wale waliokuwa kabla yao hawa Makuraish, mitume wao waliwajilia bilbayinat ay dallat ala alhaqi, walikuja na hoja za waziwazi zinazoonyesha kuwa kile walichokuja nacho ni haki, wa ala sidqihim fima akhbaruhum bih, hoja zinazoonyesha ukweli wa yale ambayo waliokuwa wakiwapa habari nayo. Kwa hivyo hawakukadhibisha kwa ujinga, bali walikadhibisha baada ya kubainishiwa haki na kuijua haki. Jaatuhum rusuluhum bilbayinat wa bizuburi ay alkutub almaktubati almajmu'i fiha kathirun min alahkam, vitabu vilivyoandikwa ndani yake kumekusanywa hukumu nyingi tu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wabizuburi wabilkitabi almunir ay almudhi'u fi akhbarihi as-sadiqa wa ahkamihi al-adila, vitabu ambavyo ndani yake muna nuru kwa sababu habari zake ni za kweli na hukumu zilizomo ndani yake zenye uadilifu. Falam yakun takdhibuhum iyahum nashi'an an ishtibahin, kwa kule kukadhibisha kwao hawa watu haikuwa ni kwa sababu wamechanganyikiwa, hawakufahamu. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza wazi wazi wa mitume walikuja bil bayinat wa bizuburi wa bil kitabil munir. Falam yakun takdhibuhum iyahum nashi'an an ishtibahin au qusurin bima ja'atuhum bihi ar-rusul, wala haikuwa sababu ya wao kukadhibisha kuwa mitume walikuwa na upungufu katika kubainisha, la, bali walifahamika wazi wazi. Hakuna yeyote ambaye ametumiliziwa mitume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam isipokuwa alifahamu ile haki waliokuwa nayo. Hata Firaun alijua kuwa Musa alikuwa katika haki. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu yaliyojiri baina ya Firaun na Musa alayhi salatu wassalam, Musa alimwambia Firaun, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Firaun mathbura. Laqad alimta anta ya Firaun, ushajua wewe Firaun kwa haya yote hakuyateremsha isipokuwa Mola mlezi wa mbingu na ardhi. Tena hili lilikuwa wazi kabisa kwa Firaun, lakini mimi nadhania wewe Firauni ni wa kuangamia, hutaki tu kuifuata haki. Allah subhanahu wa ta'ala yakul wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, walizikanusha aya zetu, lakini walikuwa na yaqini ndani ya nafsi zao kuwa aliyokuja nayo Musa alayhi salatu wassalam ni haki, lakini dhulman wa uluwa. Hapa Imam Saadi akasema bal bisababi dhulmihim wa inadihim, kwa sababu ya dhulma waliokuwa nayo na inad waliokuwa nayo ndiyo iliyopelekea wao kuwakadhibisha mitume wa Allah. Tizama kwa mfano Ibrahim alayhi salatu wassalam alipolingania watu wake kwa akili tu yale masanamu waliokuwa wakiabudu, hal yasma'unakum idh tad'un au yanfa'unakum au yadhurrun, hivi ni waulize haya masanamu mnaoyaomba, je, yawasikieni nyinyi mnapowaomba au wawanufaisha au kuwadhuru hawa? Usawa ilikuwa wajibu haya maswali. Haya maswali yalikuwa wazi kabisa. Hal yasma'unakum idh tad'un, jibuni na'am yasma'un, kisha mlete ushahidi kwa wasikia. Au yanfa'unakum au yadhurrun, au wanufaisha au kuwadhuru. Sasa tuambieni ndiyo wanufaisha na wadhuru, ushahidi wake nini? Ikiwa wanufaisha na wadhuru, basi ngojeni nionyeshe mfano kisha tuone kama wadhuru ama wanufaisha. Lakini alhaida wakakimbia katika ile jawabu, wakasema nini? Bal wajadna abaana kadhalika yafalun, tumepata baba zetu wakiwa katika hali kama hiyo. Na hivi ndivyo ilivyo kwa kila mtu wa batili. Kila aliyempinga mtume wa Allah hakumpinga kwa sababu hajafahamu ile haki aliyokuja nayo, bali alimpinga kwa sababu ya dhulma na inad na kibri alichokuwa nacho. Na mitume wote ukisoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala walikuja na hujja za wazi wazi, lakini pamoja na hayo wakakadhibishwa. Kwa hivyo ewe Muhammad, usishangae kuwa hawa kukadhibisha wewe. Wa in yukadhibuka Faqad kadhaba alladhina min qablihim, bali wale waliokuwa kabla ya hawa walikuwa na zaidi katika dunia kuliko wao. Wakadhaba alladhina min qablihim wama balaghu mi'shara ma atainahum fakadhabu rusuli fakaifa kana nakir. Hawa hawafiki hata ushr ya kile ambacho Allah aliwapa waliokuwa kabla yao, lakini tizama namna gani aliwapatiliza Allah subhanahu wa ta'ala watu waovu kama hawa. Na hili kama tulivyotaja, ukisoma katika Qasasul Anbiya utaona ile tabu ambayo mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wameipata, na hakuna hoja yoyote ambao wale waliokufuru walitoa isipokuwa ni dhulma na kibri, wakaikataa haki. Thumma akhadhtu alladhina kafaru, kisha nikawachukua nikawapatiliza wale waliokufuru, bi anwa'i aluqubat, kwa aina mbalimbali za adhabu. Fakullan akhadhna bidhanbi, kila mmoja alipatilizwa kwa dhambi yake. Kuna wale faminhum man arsalna alayhi hasiba, Allah akawatumilizia changarawe zikawachapa mpaka wakaangamia. Na kuna wale waliotumiliziwa saiha, wakapigiwa ukelele wakaangamia wote. Na kuna wale waliotumiliwa upepo ukawaangamiza. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwadidimiza chini ya ardhi kama alivyofanywa Qarun. Wa minhum man aghraqna, na wapo katika wale tulioadhibu tuliowafisha ndani ya maji wakafa maji kama alivyofanywa Firaun. Kila mmoja aliadhibiwa na adhabu mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima, wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima. Kama al-khabariya, wangapi wangapi ambao Allah amewaangamiza. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapoangamiza na kuwapatiliza umma, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala yaumiza sana. Wakadhalika akhdhu rabbik idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah subhanahu wa ta'ala anapopatiliza kijiji chochote kwa dhulma walioifanya, basi kupatiliza kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuumiza sana. Subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala rahimun biibadihi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma kwa waja wake. Tukaona mmoja katika salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim alikuwa akiingiliwa na jioni akimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusema alhamdulillahi alladhi lam yuhlikna bidhunubina. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametupitisha siku yetu hii, hakutuadhibu kwa madhambi yetu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma, lakini anapokasirishwa akawapatiliza watu, kupatiliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuumiza sana. Sallallahu alaihi wasallam. فكيف كان نكير أو فكيف كان نكير عليهم؟ كان أشد النكير وأعظم التنكيل. Allah subhanahu wa ta'ala auliza ilikuwaje kule kuwachukua kwangu watu wale na kuwachukia na kuwaadhibu watu wale. Bila shaka ilikuwa ni chuki kubwa sana juu yao, na kupatilizwa kukubwa sana na adhabu kubwa sana iliyowapata. Na haya ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Sa'd asema fa iyyakum wa takdhibi hadha ar-rasul al-karim, basi na nyinyi nawaonya kutokamana na kumkadhibisha huyu mtume mtukufu aliyetumilizwa kwenu. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'auna ar-rasul fa'akhadhnahu akhdhan wabila ay shadidan. Kwa kama vile Firaun alivyomkadhibisha Musa alayhi salatu wassalam, Allah alimpatiliza. Basi na nyinyi mkimkadhibisha huyu mtume, kile kilichowapata wale na nyinyi pia kitawapata. Mara nyingi sisi tusoma Qasasul Anbiya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si wengi katika sisi ambao wakisoma wazingatia. Nafahamu watu na washawahi baadhi ya wao kusema swali, kwa nini mtu yuogopa akisoma aya za watu wa motoni? Kwani sisi watu wa motoni? Fahamu, akisoma aya zinazozungumzia adhabu ya watu wa motoni, kwa nini mtu yuogopa, aingiwa na hofu wakati yeye Muislamu? Yani bimaana wakati wasoma yeye asema si mimi huyo, wala siwezi mikuadhibiwa adhabu kama hii. Na kuna watu wanaposoma Qasasul Anbiya wao akili zao zasema kuwa Allah hapa wazungumzia Thamud, hawazungumzia watu wa Madian, watu wa Shuaib, hawazungumzia kaumu Lut. Wallahi hakuwakusudia isipokuwa sisi, kwa Kwa sababu wale washaangamizwa yao yashapita. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atukusudia sisi anapowazungumza wale umma waliopita. Kwa ikiwa wao walifanya hili na hili na hili, hii ndio ikawa adhabu yao, basi hamja kuwa nyinyi ni watukufu kuliko wale, kuwa mtafanya yale waliofanya wale kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaacha. Kwa ni maonyo Allah subhanahu wa ta'ala awateremshia na kuwakumbusha kila anayefanya maasi katika yale maasi waliyofanya wale, ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala bil mirsad, aweza kumwadhibu yeye kama alivyoadhibu wale waliopita. Lakini wallahi kuna watu wana jur'a na Allah subhanahu wa ta'ala, watu wana ujasiri na Allah subhanahu wa ta'ala, waghurika na kudanganyika na upole wa Allah subhanahu wa ta'ala anapowawacha na madhambi wanaoyafanya. Inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflitu. Ukijiona wa maasi Allah subhanahu wa ta'ala, na katika maasi ya Allah yuwakupa katika dunia, akufungulia katika starehe za dunia, wallahi ogopa kuwa yaweza kuwa ni makar Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia ili akupatilize. Usione kuwa ndio umefaulu, usione kuwa yale maasi unayoyafanya na bado Allah akufungulia katika dunia kuwa hakupatilizi Allah subhanahu wa ta'ala. La, inna Allah la yumli lidh-dhalim. Allah hukupa na akakupa na umri na muda, hatta idha akhadhahu lam yuflithu, lakini siku atakapokupatiliza huwezi kuponyoka katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati ule ndio inapoumiza zaidi. Watu wa Nuh alayhi salatu wassalam walilinganiwa na mtume wao miaka 950, alf sanatin illa 50 ama, miaka yote ya Allah kuadhibu, karne 9 na nusu Allah subhanahu wa ta'ala wawacha. Subhanallah, ilipokuja adhabu ikawa ni adhabu ambayo haikumbakisha yoyote, yoyote haikumbakisha katika wale ambao wamemkufuru Nuh, isipokuwa imemwangamiza mpaka mtoto wa Nuh alayhi salatu wassalam ambaye alimkanusha baba yake, Allah akamwangamiza. Na Thamud walipokuwa na jur'a na Allah subhanahu wa ta'ala, wakamchinja yule ngamia, waqalu ya Salih tina bima ta'iduna. Allahu akbar. Wamwambia mtume wao, sasa tuletee ile adhabu ambayo wewe watuahidi kila siku tutaipata. Allah subhanahu wa ta'ala sema fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah akawaangamiza wote subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu asighurike na upole wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kufanya dhambi Allah subhanahu wa ta'ala akakuacha, akakupa umri na muda, lakini anapokupatiliza kupatiliza kwake kuumiza subhanahu wa ta'ala. I'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Ala fa iyyakum wa takdhibi hadha ar-rasul al-karim fayusibukum kama asaba ulaika min al-adhab al-alim wal-khizyi al-wakhim. Isije akakupateni nyinyi yale yaliyowasibu wale waliokuwa kabla yenu katika adhabu yenye kuumiza, na pia wakapata khazai mbovu kabisa. Na adhabu Allah subhanahu wa ta'ala anapomuadhibu nayo mja wake ni adhabu yenye kumdhalilisha mja yule. Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala huwadhalilisha wale waliokufuru mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Subhana rabbak. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala hiki tulizungumza katika darsa ya akhlaq hamalat alquran, chahitaji kwetu sisi tunapokisoma tuwe tukizingatia sana, na zile aya za Qur'an unapozisoma jaribu kukereka ndani ya moyo wako ukiwa waisoma aya katika Qur'an hufahamu maana yake nini. Kuna baadhi ya maana yako wazi sana, yani bimaana mtu yoyote ambaye aelewa Kiarabu akisikia aelewa kuzungumzwa nini. Hatuzungumzii hapa ahkamu, pengine labda ahkamu waweza kuwa huzifahamu mpaka usome, lakini kuna mambo ambayo yako wazi sana. Haitakikani kwa Muislamu asoma Qur'an wala haelewi wala hajisumbui kabisa katika kufahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kufaulu kwako kumefungamana na kukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya utakavyofanya, lakini wallahi huwezi kufaulu bila kuzingatia kitabu alichokiteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya tuliyozungumza kirefu katika darsa ya akhlaq hamalat al-Quran, Kwa maneno ambayo yatosheleza tukamana kuyarejelea tena. Nitasimamia hapa insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. أسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.